Je, unatamani kutengeneza pesa lakini hujui ufanye nini? Je, umekuwa ukishangazwa na watu wengine ilivyokuwa rahisi sana kwao kutengeneza pesa hali ya kuwa kwako ni ngumu kupita kiasi? Hello, kwa jina naitwa Dr. Said Said na katika video ya leo nitashare na wewe njia tano za kutengeneza pesa. Na hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho, kwani njia ya nne ni njia rahisi mno ya kutengeneza pesa na uzuri ni kuwa huhitaji hata mtaji wa kufanya hivyo. Lakini kabla ya kuanza, hakikisha unabofya subscribe na kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. Njia ya kwanza ya kutengeneza pesa ni ku exchange your time with money, yani kutumia muda wako na ukalipwa kwa muda wako, yani ukabadilishana muda wako na pesa. Na njia hii ndio imezoeleka. Mwajiri wako anakutumia wewe na wewe unatumia muda wako pale na anakulipa kwa muda wako. Faida of course ya njia hii ya kutengeneza pesa ni kuwa unaweza ukaanza bila ya mtaji wowote na obviously utapata pesa ya kujikimu na kuweza kusurvive, lakini sio njia ambayo itakusaidia kuingiza kipato kikubwa au kuwa tajiri. Hasara kubwa ya njia ya kwanza ya kutengeneza pesa ni kuwa kwa vile muda wako ndo unatumika, there is a limitation na time yako. Muda wako una kikomo. Kila mtu ana masaa 24. Kwa hivyo hata kama unafanya kazi kama punda, still huwezi ukafanya kazi zaidi ya masaa 24 kwa siku. Njia ya pili ya kutengeneza pesa ni kubadilishana bidhaa na pesa, exchanging products with money. Hii ndio biashara watu wengi wakija kwangu wakiniambia, Dr. Said, nataka kuanzisha biashara lakini sina mtaji, najua huwa wanafikiria biashara ya kuuza bidhaa. Aidha mtu anafungua duka na anakuwa na bidhaa na wateja wanaingia ndani ya lile duka kununua zile bidhaa. Faida kubwa ya hii biashara ni kuwa muda wako hautumiki katika kutengeneza pesa, bidhaa ndo zinatumika katika wewe kutengeneza pesa. Kama utaweza kuuza bidhaa nyingi kwa kipindi kifupi, basi utaingiza kipato kikubwa. That is the huge advantage ya biashara au kipato cha namna hii. Hasara yake ni kuwa si kwa ajili ya kila mtu, na hii tunaita ni commodity business. Ni business ambayo watu wananunua commodity na commodities zinahitajika kila siku, lakini kama navyosema sio ya kila mtu. Hasara ya biashara hii ni kuwa ina ushindani mkubwa mno. Kulia mfano, umepata idea nzuri ya biashara na una bidhaa nzuri ambazo zinahitajika sokoni, ukatafuta eneo, ukafungua mlango wako wa duka, ukaweka zile bidhaa ndani na wateja wengi wakawa wanaingia pale dukani, ukawa unaingiza pesa vizuri, maisha ni mazuri, you are enjoying life. Lakini ukashangazwa baada ya miezi mitatu minne, akaja mtu mwingine akafungua mlango wa duka na akawa anauza bidhaa exactly kama zako, na baada ya miezi mitatu mengine akafungua mtu wa tatu mwenye kuuza bidhaa kama zako. Sasa mwanzo ulikuwa unapata wateja wengi, unaanza kushangaa wateja wanaanza kupungua siku hadi siku, na katika kufanya survey ukaja kukuta kumbe umezalisha washindani ndani ya mtaa wako na wanauza bidhaa kama yako na wanauza kwa bei rahisi. This is the reality of the situation ya wafanyabiashara wengi hapa nchini. Wanafungua biashara, baada ya muda wanazalisha washindani wenye kuuza bidhaa kama zao, na mwisho wa siku wengi wanashindwa kusurvive katika ile biashara, na anayebaki ni mtu mwenye sifa mbili: aidha anaweza kushusha bei kuliko washindani wake, au ana pesa nyingi za kuweza kusurvive muda mrefu sokoni. Njia ya tatu ya kutengeneza pesa is to exchange service with money, yani kubadilishana huduma na pesa. Faida ya njia hii ni kuwa unaweza ukajitofautisha kwa hali ya juu na washindani wako kama ukitia bidii katika kutoa huduma zako vizuri, kwani watu wawili siku zote hawafanani, kila mmoja ana taaluma au uwezo wa kipekee. Kwa hivyo ukiweza ukajenga taaluma yako vizuri, basi utaweza ukajiposition kwenye soko kama mwenye kutoa huduma nzuri sana, na kama utaiboresha taaluma yako kwa hali ya juu, unaweza ukalipwa mara 10 ya washindani wako. Kitu kimoja kikubwa nachopenda kuhusiana na njia hii ya kutengeneza pesa ni kuwa kila taaluma yako ikiongezeka, basi una uwezo wa kuongeza kipato chako. Hasara lakini ya njia hii ya kutengeneza pesa ni kuwa kama njia ya mwanzo una exchange muda na pesa. Ili kumfanyia mtu huduma inabidi utumie muda wako. Hata kama utaajiri watu wengine kukusaidia kazi, wale watu wengine hawataweza kufanya kazi nzuri kama wewe unavyoweza kufanya. Njia ya nne ya kutengeneza pesa, njia ambayo kwa dunia ya sasa unaweza ukatengeneza pesa kama wazimu, na hii ndio njia ambayo wanafunzi wangu wengi wametumia. Ndio maana unakuta wanafunzi wetu, kwa mfano, tumemsaidia Khalfan Khalfan kuweza kuingiza shilingi milioni 7 ndani ya miezi miwili, Tatu Omari kuingiza kipato cha milioni 6,500,000 kila mwezi, Dr. Hashim kuingiza milioni 5 ndani ya wiki 3, Deogratias kuingiza zaidi ya milioni 25 kwa mwezi. Na shuhuda kama hizi tunazo nyingi mno.
Mno kwa wanafunzi wetu. So kitu gani special wameweza kufanya ambacho watu wengine hawafanyi? Wametumia njia hii ya nne ya kutengeneza pesa, to exchange information with money, ni kubadilishana taarifa na pesa. Na kizungumzia taarifa, sizungumzii kama taarifa habari, hapana. Watu wanaingia kwenye mtandao kutafuta information, watu wanaingia kwenye Google kusearch information, watu wanaenda YouTube kutafuta taarifa fulani. Mtu pengine anataka kupika labda chapati, hajawahi kupika chapati, anaingia YouTube ana search jinsi ya kupiga chapati. Mtu anataka taaluma yoyote ambayo unaweza ukafikiria kichwani, anaingia kwenye mtandao kusearch. Sasa chukulia mfano yule mtu ametafuta taarifa, akaona taarifa yako na akapata taarifa yako, na ukaweza ukaipackage ile taarifa ukawauzia na ukalipwa pesa. This is what I'm talking about. Na tupo katika kitu ambacho tunaita ni information age. Tupo katika ulimwengu wa taarifa. Watu wenye kutengeneza pesa katika dunia ya sasa hivi ni watu ambao wanajua kukusanya taarifa na kuipackage ile taarifa wakatengeneza pesa. Ndio maana Bill Gates ana msemo wake ambao anasema content is king, mwenye taarifa basi huyo ndo mfalme. So kama wewe huchukui advantage ya kupackage taarifa na ukatengeneza pesa, you are missing a lot. Na njia ya tano ya kutengeneza pesa, hii ni kwa watu wachache wenye pesa nyingi, sio kwa ajili ya kila mtu. Na njia yenyewe ni kutengeneza pesa kutoka kwa pesa, making money from money. Kwa hivyo kama una pesa nyingi zimekaa, badala ya kuweka pesa benki, unazitumia pesa zako kuwekeza katika makampuni yenye kuzalisha pesa ili pesa yako ifanye kazi. Okay, so kama unataka kutengeneza pesa nyingi, what should you do? Ufanye nini? Ufuate njia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne au ya tano, au unaweza ukachanganya njia mbili kwa pamoja. And the simple answer is, kama wewe unaanza na unataka kujenga experience, anza na njia ya kwanza. Tafuta ajira ambayo itakupa experience na sio pesa, kwa sababu experience itakusaidia kutengeneza pesa huko baadaye. Kwa hivyo makampuni ambayo yanakuwa, startup businesses, is the best place kupata experience. Au kama hujafanikisha kuweza kuajiriwa katika kampuni ambayo ina grow, njia nyingine ambayo unaweza ukafanya ni uka exchange service na pesa, huduma na pesa. Sasa I really like this kwa sababu kubwa moja, ushindani hamna, huhitaji mtaji na unaweza ukajiposition kama mtaalamu sokoni. And I call this the expert business formula, na ndo formula ambayo mimi binafsi nimetumia. Niliingia online kutafuta taarifa jinsi ya kutengeneza tovuti, nikajifunza namna ya kutengeneza tovuti. Baada ya kujifunza namna ya kutengeneza tovuti, nikatafuta makampuni ambayo yanahitaji kutengenezewa tovuti, nikawafata na nikawa nauza huduma yangu kwa $300. Baada ya kuuza huduma yangu na nikaona kuna washindani wengi, nikasema kitu gani naweza nikafanya nikaboresha taaluma yangu na nikajiposition kama mtaalamu zaidi. Na kitu ambacho nilichofanya nikasema wacha niwalenge makampuni ya tours ambao wanahangaika kupata wateja katika makampuni yao, na mimi nijifunze namna ya kupata wateja hao kupitia tovuti zao. And that is what I did. Nikajiposition kama digital marketer mwenye kutengeneza tovuti kwa ajili ya wamiliki wa makampuni ya tours. Na baada ya kufanya hivyo nikaweza kuongeza kipato changu karibia mara 10. Lakini changamoto kubwa nilokutana nayo ni muda. Naweza nikawa na project moja na hangaika nayo miezi miwili au zaidi. So kitu ambacho nikajiuliza, what can I do kuweza kuongeza kipato changu? Na jibu nilopata ni kuuza taarifa, kulipwa pesa. Baadaye wafanyabiashara wakawa wananiuliza, nimeona umemsaidia mtu fulani kupata wateja katika biashara yake, unaweza ukanisaidia na mimi? So what I did, nika package ile elimu yangu kama information, ni kama program, kama course, na nikaweza nikaanza kuiuza online, nikawa nalipwa kwa kufanya hivyo. Kwa hivyo kama unavyoona hapo, nimechanganya njia mbili. Njia ya tatu, yani kuexchange huduma na pesa, na njia ya nne kuexchange information na pesa. Na wanafunzi wangu wengi wamechanganya njia mbili, aidha kuexchange huduma na pesa, vile vile wengine wameexchange bidhaa na pesa. Na wewe ukiweza kufanya hivyo, you can make a lot of money. I hope umeenjoy hii video, na kama umeenjoy hii video basi usisahau kusubscribe hapa chini na kubofya kengele, na vile vile naomba kuona comment yako. What do you think? Unafikiria njia gani ni nzuri katika kutengeneza pesa? Na kama utapenda kupata information ya bure ya namna ya kujenga biashara ya kitaalamu mtandaoni, nimekuandalia video bure kabisa katika link ifuatayo onlineprofits.co.tz/bure. Tutaonana katika video ijayo. Take care and talk to you soon. Peace.